فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برا بشرا يرى كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرة إلى يوم نلقاه. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى taqallaba uryanan wa in kana kasiya. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni na hata mie kuihusia nafsi yangu kumcha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo baada ya kimya kirefu katika msikiti huu, nilikuwa nataka nije nizungumzie maana alhasad, maana ya hasad ni nini hasad, kwa sababu imesimuliwa ndani ya Qur'an. Au nizungumzie habari ya kuja kwa Bwana Mtume Muhammad mpaka kuondoka kwake ulimwenguni au mpaka kuingia utu uzima wake. Na kwa kweli kila nikisachi mazungumzo yote ni muhimu kwetu, sijui hata tunazungumza kipi kati ya mazungumzo mawili haya. Tuizungumzie hasad ama tuzungumzie habari ya Bwana Mtume Muhammad? Shekhe anasema tuzungumzie habari ya Sayyidina Rasulullah. Tutamzungumzia Bwana Mtume. Zamani aliuliza katika hadithi tukufu akasema, asante, atadruna karimun ibnu karim wa ibnu karim wa ibnu karim, fahuwa nabiyyun ibn nabiy wa ibn nabiy wa ibn nabiy. Mnamjua mtukufu, mtoto wa mtukufu, na babu yake ni mtukufu, na babu yake mkubwa pia ni mtukufu. Nani huyo? Basi huyo atakuwa ni mtume, na baba yake ni mtume, na babu yake ni mtume, na babu yake mwingine mkubwa anayefuatia atakuwa ni mtume. Angalia koo zinavyokuwa takatifu. Kuna koo zimebarikiwa. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Tukhrijul hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyita minal hayy. Aya hii Mwenyezi Mungu unatoa kilichokuwa hai mayiti na kilichokuwa mfu ukaleta uhai. Baadhi ya tafsiri wanasema maana yake katika uhai akatoka maiti, baba akawa mwanachuoni mkubwa, lakini mtoto hafanani na baba. Mtoto mtukutu, mtoto jambazi, mtoto teja. Alladhi yadhkur rabbahu kamathalul hayyi wal mayyit, anayemtaja Mungu yuko hai, asomtaja ni maiti. Kwa hiyo baba yuko hai lakini kaleta maiti. Ni shekhe lakini mtoto wake mnywezi wa pombe. Tukhrijul hayya minal mayyit, katika uhai imetokea maiti, baadhi wanafasiri hivyo. Ama katika umauti kikatokea kilichokuwa hai. Baba ni padri, baba ni Michael, alafu anakuja kutokea Othman mfano wake. Baba ni pasta, mtoto anakuja kuwa ni sheikh. Tukhrijul mayyit min alhayy, katika maiti umetokea uhai. Hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Ajib. Lakini kuna koo ni hai na zimeleta vilivyokuwa hai. Nani alobakirikiwa kama Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq? Abu Bakar muone hivi hivi. Allahumma salli ala nabiyyir rahmati wa shafi'il umma adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhanna wa ala. Nani huyo? Abu Bakar ni Siddiq. Abu Bakar sifa yake kubwa, kwanza baba yake Abu Bakar wallahi ni sahaba wa Mtume Muhammad. Mama yake Abu Bakar ni sahabia wa Mtume Muhammad. Yeye mwenyewe Abu Bakar pia ni kipenzi na ni sahaba wa Mtume Muhammad. Na mwanawe Abu Bakar, sio mwanawe, wanawe Abu Bakar ni masahaba wa Mtume Muhammad. Wakwe zake Abu Bakar ni Siddiq, masahaba wa Mtume Muhammad. Mpaka vijukuu vya Abu Bakar ni masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Mwenyewe anaitwa Abdullah, au jina jingine akiitwa As-Siddiq, na jina jingine akiitwa Al-Atiq. Na Mtume akipenda sana kumuita Abu Bakar Al-Atiq. Sifa zake Abu Bakar an-Naqi, kana tawil al-kama. Na Abu Bakar akitajwa ufikiri akiingia hapa nuru ndo mnene msikiti mzima. Alikuwa ni mrefu na hifa aljismi, kisha alikuwa ni mwembamba Abu Bakar. Gharatu ainai, macho yake yameingia ndani, ile sifa ya mtu mwembamba, na ndevu zake akizipaka hina, na alikuwa mzuri wa sura. Liannahu laqad summiya al-Atiq bisababi jamalihi, wanasema ameitwa Atiq kwa sababu ya uzuri aliokuwa nao wa sura. Lakini wengine wanasema sababu ya kuitwa Abu Bakar, mama yake alikuwa kila akizaa mtoto anafariki. Sasa alivyomzaa Abu Bakar akaenda naye mpaka pale msikiti mtukufu wa Maka, akasema Allahumma hadha atiq, Allahumma hadha atiq, Mwenyezi Mungu sasa huyu mkinge, mwache huyu asife. Akabakia Abu Bakar ni Siddiq. Kwa hiyo baba yake anaitwa Abi Quhafa au Uthman, yeye mwenyewe anaitwa Abdullah, baba yake anaitwa Uthman, ni sahaba wa Mtume. Mama yake anaitwa Ummul Khair, ni sahabia wa Mtume Muhammad. Yeye mwenyewe anaitwa Abdullah au Abu Bakar au Al-Atiki, sahaba wa Mtume. Mke wake anaitwa Ummu Ruman, alikuwa na wake wanne Abubakar, wote ni masahabia wa Bwana Mtume. Mwanaye mwingine anaitwa Aisha binta Abubakar, Ni mkewe Mtume Muhammad na kipenzi chake, na mwanae mwingine aitwa Muhammad, vile vile ni sahaba wa Bwana Mtume. Lakini pia na mwanamke mwingine Abu Bakar ambaye amemzaa Asma na kaka yake Muhammad, Asma binti Abubakar. Hao wote masahaba wa Mtume. Lakini Asma binti Abubakar, kipindi watu wanatoka Madina, wanatoka Maka kwenda Madina, ikaelezwa kwamba Mayahudi wamewaroga Waislamu, kwa hiyo Waislamu hawatozaa tena watoto wa kiume. Asma binti Abubakar ameolewa na Zubair ibn al-Awwam, katika wale watu 10. Zubair yumo ashara al-mubashsharuna lahumul janna, wale watu 10 waliobashiriwa pepo. Wallahi al-azim, alladhina bay'uhu tahta ash-shajara Talha al-Fayyaz wal-Hawari Zubair, masikia Zubair, wa Sa'd al-Huda wa Sa'id al-Khair wa Abd ar-Rahman az-Zaki Shakir wa Abi Ubaidah az-Zahid az-Zahir ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'ina ila yaumiddin. Mwenyezi Mungu atujalie katika hawa jamaa, wana daraja, wana makarama. Na Saad ametajwa, na Saad ni katika waliobashiriwa pepo wale watu 10. Ishtaka Arwa ila Marwana ibn al-Hakam. Mtume amekuja hapa ulimwenguni kutupa tazkia. Mtume akikukubali utakwenda peponi. Mara nyingine hata zile dhambi utakazozifanya zinafutwa na hufanye maasi. Tunakumbuka kule baba yetu Ibrahimu aliomba dua, Allahumma ba'ath fihim rasulan minhum. Aje kufanya nini mtume? Yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa walaqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu lirabbil alamin. Lete mtume awape tazkia, utakaso. Kwa hiyo mtume akikwambia Abubakar fil janna, Ali fil janna, Talha fil janna, Zubair fil janna, hakuna kukuchafua. Sasa Saad fil janna, lakini mwanamke mmoja anakuja kusema maneno hatari kwa kiongozi Marwani mwana wa Hakam. Mwanamke anaitwa Arwa. Hapo mtume kisha kufa Madina hiyo, anakuja kuvunja heshima ya Saad. Anamwambia Marwan, toa askari wako wakamkamate sahaba wa mtume, kanidhulumu shamba langu. Katika Riyadhu Salihina imeeleza habari hii, amenidhulumu shamba langu. Wallahi Saadi anakuja kukamatwa, na mara nyingine shekhe akakamatwa akapewa kesi na yule mkamataji akabeba hivyo hivyo. Hawa watu wana awamu zao hawa. Akaja akakamatwa mpaka mbele ya Marwan, bainahu wa baina Marwan bighair tarjuban, hakuna translation. Na Marwan ibn al-Hakam kaja kwa sauti ya juu, yashtumuna, anamkaripia, wewe sahaba mzito, umebashiriwa pepo ya nini? Unadhulumu wanawake kama hao mashamba yao. Saada akasikitika sana kumsikitikia kiongozi Marwan, akaambia, ya Amira al-Mu'minin, itakuwaje mimi ni mdhulumu huyu Arwa shamba lake, na wakati bwana mtume ameshasema zamani, atakayemdhulumu mwenziwe qimatun shibr, kipande kidogo cha ardhi, basi Mwenyezi Mungu Jalla Jalal atambebesha mbingu saba na ardhi saba katika shingo yake siku ya Kiyama. Jamani, hududi, mipaka hiyo. Atakayemdhulumu mwenziwe kipande cha ardhi, hadithi ya Mtume. Na ndo tuna kesi sana za mashamba, takutia panga hapa si kwako. Unajua ardhi ukimiliki juu, Basi umemiliki juu mpaka mwisho, hakuna atakayekuja kujenga juu yako. Na kama ni chini, basi ujue umemiliki mpaka zitakapoishia. So nani atakuja kujenga chini yako? Sasa wallahi, ukidhulumu ule unyayo, sisi si kudhulumu, tunamuuzia mtu ardhi mara mbili, basi uzito mkubwa siku ya Kiyama. Saadi anaitoa hadithi, asema vipi hadithi hii nzito Mtume kasema, na mimi nawezaje kumdhulumu Arwa kitu kama hiki, ardhi kama hii? Hii ardhi ni ya Mwenyezi Mungu, yaridhuha man yasha, anayemtaka anampa. Mwenyezi Mungu si alishasema watu wa Firauni waliteswa katika Suratul Qasas, inna fir'auna ala fil ardi waja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatun ta'ifatin minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Wa nuridu an namunna 'ala alladhina istud'ifu fil ardh, tunataka tuwaneemeshe wale ambao wamefanyiwa unyonge katika ardhi. Man alladhina istud'ifuna, wanani hao wanyonge? Bani Israili. Allah asema wa nuridu an namunna 'ala alladhina istud'ifu fil ardh wa naj'alahum a'imma wa naj'alahum alwarithin wa numakkina lahum fil ardi linuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma mimma kanu yahdharun. Tuwafanye warithi wa kila kizuri katika nchi ya ardhi, na baadaye Mungu aliwaachia ardhi yao. Vipi ni mdhulumu? Marwani akaogopa maneno mazito, akasema basi okay, basi tutoe wasiwasi tu kwa maneno uliyoyasema, imani zetu zimejaa, tutoe wasiwasi. Kwa nini anakushtaki wewe Arwa? Masahaba hawana muda wa kugombania dunia, wallahi hawana muda. Dunia si lolote, si chochote. Akasema kauli hii, akasema mimi nasema hilo shamba mpeni, peni yeye Arwa, peni iwe mali yake, lakini natoa notice na indhar, ikiwa sio mali yake, ikiwa ni mali yake ahlan wa sahlan wa marhaba, lakini kama si mali yake, Mtume kantakasa afu yeye ananchafua, anamwapiza. A'ama Allahu basaruha, maneno makali, a'ama Allahu basaruha, asharakillahu a'ama, Mwenyezi Mungu amtie upofu mwanamke huyo, na hilo shamba iwe ndio sababu ya umauti wake. Haikupita mwezi Arwa kipofu, haikupita mwezi. Ukiwa kipofu hata vitu vizuri huvioni ati. Upofu ni mtihani mzito. Ndio maana iko hadith kudusi, Allah asema idha ibtalaitu abdi bihabibataihi, yani ainaini, thumma sabara wahtasaba awadtuhum aljanna. Hadithi ya Imam Muslim katika Riyadh. Nitakapomjaribu mja wangu kwa kumnyang'anya vipenzi vyake viwili, haya macho mawili, akawa na subra na akataraji nitamlipa kheri kwa yale macho yake mawili, asiwe sababu ya kuombaomba kwa sababu ya upofu. Pepo ni mali yake. Ukiwa kipofu huenjoy. Zamani alikuwepo kijana mmoja, huyu kijana akawa anataka mke lakini ni kipofu, watu wanamkataa. Kipofu utanipeleka wapi? Mimi niwe kaida wako? Akatokea bibi mtu mzima akasema, mimi namtaka, nileteni anioe. Bibi mtu mzima akaolewa na kijana kipofu yule, wakaishi katika mapenzi ya hali ya juu. Bibi akibandika maji akimpa mume wake, wakienda kuoga pamoja, wakilala pamoja. Lakini baadaye mtaani huko zikasikika ripoti, kuna Wachina wanachuna macho, unaona. Yule kipofu akamwambia mke wake, bibi, ambia mke wangu, nasikia kuna watu wanachuna macho huko Wachina, na mimi nipeleke pengine nikaona. Bibi kawa mkali, kila kitu nakufanyia, maji nakupa, utaka uone nini? Unachotaka wewe kuona nini?
Ambia nikuone hata we mke wangu. Ambia sijakwambia unione, nimekubali hivyo hivyo. Kwa sababu anajua akipata neema ya kuona ataona kumbe nimeoa mzee. Nimeoa mzee. Neema ya macho imeondoka, ndugu yangu Muislamu. Na ule upofu wake ndani ya lile shamba kukawa kuna kisima kikubwa, akatumbukia akafa. Kwa hiyo Zubair amebashiriwa pepo, Said amebashiriwa pepo. Na huyu Zubair ibn al-Awwam baada ya Waislamu kuhamia Madina, huyu alimuoa Asma bint Aba Bakr, Sayyidina Zubair ibn al-Awwam. Sasa walipofika Madina, Waislamu wakaambiwa wamerogwa na Mayahudi, hawatopata watoto wa kiume. Mtu wa mwanzo kushika, Mtume akawaambia Waislamu wale tende ya ajwa watazaa biidhnillah. Ikaliwa tende ya ajwa. Wa mwanzo kushika mimba na kujifungua ni Sayyida Fatima radhiyallahu ta'ala anha bint Aba Bakr ni Siddiq. Basi akamzaa mtoto anaitwa Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam. Huyu ni mjukuu wa Sayyidina Abu Bakar na ni sahaba wa Mtume. Na Mtume alivyomshika Zubair, alivyomshika Abdullah bin Zubair ibn al-Awwam, akasema hadha ibnu abi, hiki kitoto ni shujaa kama babake Zubair. Kama baba ni mtu wa peponi na huyu mtoto. Na Mtume akaamrisha watu wafanye sherehe kwa ajili ya kuzaliwa Sayyidina Abdullah bin Zubair. Mtume ametoa amr kama historia na watu wakashereheka. Sawa Waislamu, kumbe sherehe kwa ajili ya mtoto inaruhusiwa eh? Sasa Mtume hajazaliwa ha? Kwani tukimsherehekea Mtume kuna tatizo gani? Si tunafanya hakika, ile hakika ni sehemu ya sherehe ya mtoto. Tunakula, tunaitana pale, nafurahi na mtoto kazaliwa. Japokuwa mitoto yenyewe itakuwa miteja baadaye wakati mwingine. Kwa nini tusimfurahikie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye yeye ni nuru katika ulimwengu? Kwa hiyo Mtume akauliza, mnamjua mtukufu, babake mtukufu, na yeye mwenyewe atakuwa ni mtume? Akasema huyu ni Yusuf ibn Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim alayhim wa ala nabiyina salatu wassalam. Hawa ndo watukufu, Mtume anasema. Na huyo Ibrahim ni babu yangu mimi Muhammad. Ibrahim ni babu yangu mimi. Na huyo Ibrahim alizaa mtoto anaitwa Dhabih Ismail. Ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahu fanzur madha tara qala ya abati fa'al bima tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Hii ndio imekuwa sababu akaitwa Dhabih, yani aliotaka kuchinjwa kwa ajili ya Allah. Nisikilizeni vizuri Waislamu. Mtume anasema Ibrahim ni babu yake. Aliachiwa maji kidogo, kisha akaachiwa chakula kidogo, kisha Ibrahim Khalilullah akaanza kuondoka taratibu. Wakati anaondoka anaulizwa na mke wake, ma'man tarakna, Ibrahim ndio unatuacha? Ibrahim hakujibu kitu. Akawa Ibrahim taratibu taratibu anaondoka, karibia hatua 40, mkewe Hajra anamfuata nyuma kwamba anaondoka kweli. Mara Ibrahim Khalilullah hakusema kitu mpaka mke wake anaona anaondoka, huzuni ya hali ya juu, akawa ameachwa pale jangwani. Naam, akiwa ameachwa pale jangwani, Hajra akapata shida ya kiasi na mtoto wake. Lakini twende kwa baadaye. Baadaye Ibrahimu alikuja akamchukua Ismail akiwa na umri wa miaka 9, akampeleka uwanja wa Mina kule Maka, Akaambia, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Ambia mwanangu, mara nyingi sana zinajia ndoto za kukuchinja usingizini, na mimi naona hii ni amri ya Allah. Wewe una ushauri gani? Alikuwa ataka kumwangalia atasemaje. Wewe unasemaje katika jambo hili? Ismaili akasema, ya abati fa'al bima tumar satajiduni insha Allah, mimi insha Allah utanikuta minas sabirin minal mutahammalin, katika watu wana subra. Sasa sikiliza katika machinjo yake, akamwambia baba, sikiliza, unajua kisu sio maskhara, kisu sio jambo la mchezo wala sio jambo la maskhara abadan. Kwa hiyo ninachokuomba mimi, ili unichinje mimi, qayyid yadayya wa rijlayya, na kuomba unifunge mikono yangu na miguu yangu, kai la atataharrak, ili nisipate kwanza kuanza kuhangaika hangaika na kupaparika. Wa anta laqad amsakta sikinan liyajrihak, na we mwenyewe umeshika kisu, pengine kile kisu kikakujeruhi kikakuumiza mikononi mwako, alafu ukitaka kunichinja na Ibrahim atahuzunika, atajisikia vibaya sana, mama yangu anataka kuchinjwa Ismail wa Islam, na kisu anakiona, na wakati Mtume Muhammad hata ukimchinja kuku amekukataza kumuonesha kisu, lakini kwa amri ya Allah ilivyofika Ismail anaona kisu kinakuja, la haula wala quwwata. Hapa ikawa sababu ya kuitwa dhabih. Sasa Mtume anasema huyo babu yangu Ibrahim kamzaa mtoto anaitwa Dhabih Ismail, na mimi Muhammad naitwa sasa Ibnu Dhabih, mtoto aliotaka kuchinjwa. Ina maana baba yake Mtume aitaka kuchinjwa? Naam. Zamani za kale babu yake Mtume mzee Abdul Muttalib alilala usingizi, laqad raa fi manamihi arruya, na katika usingizi wake siku hiyo akaona ndoto babu yake Mtume. Ile ndoto alivyoamka akaenda kuwasimulia wazee wa Kiquraish, akaambia laqad raaitu ruya ikhwani laqad atani ati wa yaamurani an ahfura bi'ru Zamzam. Nikamwambia usiku wa leo kanijia mjaji usiku akiniambia niende nikakifukue kile kisima cha Zamzam. Zamzam, maji ya Zamzam. Akasema hiki ndo kitakuwa kisima cha Zamzam. Akaanza kuchukua jembe babu yake Mtume, anaanza kuchimba akifukue kile kisima. Wakaja wazee wa Kiquraish wakamkamata mzee Abdul Muttalib, wakamwambia ya Abdul Muttalib, wallahi hadha bi'ru jadduna Ismail yajibu an tusharikana au an nusharikana, hichi kisima unachokifukua sote sisi ni cha babu yetu mzee Ismail, sio babu yako peke yako, lazima tushirikiane. Hatuwezi tukakuacha sharafa hii na utukufu wa kukifukua kisima na historia hii tukufu ibakie kwako peke yako, lazima tushirikiane. Babu yake Mtume akawaambia wazee wa Quraish, hadha amrun laqad khussistu bi, hili ni jambo spesifiki kwa ajili yangu, mbona nyie hamkuoteshwa jamani? Wakaambia, sikiliza bwana, ni bora tutafute muamuzi. Naye akawaambia, mtafuteni muamuzi mnayemtaka, lakini kisima hiki wacha nifukue mimi. Kwa hali yoyote mimi ndo nimeoteshwa na nitakifukua. Ndoto yangu hii, taka kuninyima sharafa.
Basi wakafunga safari, wakakubaliana waende nje ya mji kwenda kumtafuta kuhani fulani fulani atawapa fatwa, makuhani fulani fulani. Wakaanza kufunga safari. Wakati wanakwenda katika ile safari, kuna maneno mabaya ambayo hayana tabia mzuri. Kauli zilitoka pale, babu yake Mtume hasa hakuzipenda kauli zile. Walikuwa wakimwambia anta biwahdi, wewe ni mpweke. Alikuwa na mtoto mmoja tu, nafikiri alikuwa akiitwa Abul Mughith, katika ami zake Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo Abdul Muttalib hakuwa na watoto wengi siku hiyo, alikuwa na mtoto mmoja. Sasa akawa anatukana na wale wazee wa Kikureishi, sisi tuna watoto mpaka 10, wewe una mtoto mmoja tu, una sauti ya kusema mbele yetu wewe? Sisi tuna watoto 10 mpaka 15 mpaka 20, una lolote la kusema sisi mbele yetu? Ung'ang'anie kufukua kisima hiki. Walikuwa hawanaga jambo dogo. Basi hapo babu yake Mtume akatia nadhiri moyoni, akasema wallahi nadhartu lirrahmani nadhara, natia nadhiri kwa Mungu hasa, la in razaqani Allahu asharatan min arrijal, siku Mwenyezi Mungu akiniruzuku akanipa watoto 10, la adhbahanna wahidatan qurbanan ila Allah, ni lazim nimchinje mtoto mmoja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hata akinipa sharafa ya kufukua kisima, lazima nitoe damu, nitoe kafara ya kumchinja mwanangu kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Allah. Nadhiri mapema hii. Wakafunga safari, wanakwenda. Walivyokwenda safari ikawa mbali, majangwani, ikafikia hadi hawapati kwenye mji wala kivuli. Idhi shamsu talia, jua likawa kali, shiddatul harara, joto likaongezeka, hawana maji ya kunywa, wako na ngamia wao. Sema okay, tumeshindwa kwenda safari, lakini almuhimu cha msingi, hizi nguvu tulizokuwa nazo pia kurudi huko Maka tulikotoka hatuwezi, ila nguvu chache hizi, kila mmoja achimbe handaki la kaburi lake, aingie mapema, asubiri umauti umkute. Wakaanza kuchimba, kujichumbia makaburi. Wakasema ikiwa tuna nguvu za kuchimba makaburi, tusikateni tamaa, hebu twendeni mbeleni, labda mji hauko mbali. Wanaanza kutembea tu, pakatokea muujiza pale katika kwato za ngamia wa babu yake Mtume Muhammad, kukatokea ma'u adhbun wa bardun, kukatokea maji baridi kabisa mazuri masafi kwenye kwato. Angalia Mwenyezi Mungu akileta neema zake mara nyingine. Maji yakatoka kwenye kwato ya ngamia, maji mengi. Akachukua beseni akayalea yale maji, akayatumia, akayaoga. Na akhlaki zake babu yake Mtume zilivyokuwa mzuri, hakusema nyinyi mmemtukana, maji hampati, na wote akawapa maji, kila mmoja tumia unavyotaka, tumia unavyotaka, tumia unavyotaka. Ugomvi hakuna tena. Anatekeleza maneno ya Mtume hata Mtume hajazaliwa. Silman qata'aka wahsin man asaa ilaika wa'ti amman haramaka wa'fu amman dhalamak. Tabia nzuri za Mtume alivyotufundisha. Silman qata'ak, ungana na anayekukata. Mimi na wewe leo mpaka tunasema na kwenye msiba wangu usije, na ukija naamka siku hiyo, huwezi kuamka, jeuri tu. Usije usikanyage, tunakatana mapande, tusijuane, hata salamu we si njia. Naam, makosa ya hali ya juu. Silman qata'ak, muunge anayekukata. Wahsin man nasaa ilaik, mfanyie wema anayekufanyia unyama kamili. Tena wati amman dhalamak, wa'fu amman dhalamak, msamehe anayekudhulumu. Wati amman haramak, na anayekunyima we mpe. Akhlaq. Hao wamemsema, wamemfanya vibaya, yeye akawapa. Wenyewe wakasema haina haja ya kwenda safari kumtafuta hakimu, faqad hakama Allahu bainana wa baina Abdul Muttalib. Tayari kesi yetu hii Mwenyezi Mungu kashaitatua kati ya sisi na huyu mzee Abdul Muttalib, mpaka ngamia wake anatoa maji. Huu muujiza, kwani asingetoa ngamia mwingine? Mwacheni akafukue kisima, mwachieni. Rajau, wakarejea, akashika sururu akafukua kisima cha Zamzam, wa Zamzam tajiri, ile sharafa akaipata. Lakini kuna nadhiri kaiweka moyoni babu yake Mtume. Baada ya miaka inakwenda, akajaliwa watoto wengi, shangazi zake Mtume, baba zake wadogo Mtume, akampata Abdullah baba yake Mtume, akampata Abu Lahabi, akampata Hamza, akampata Abu Talibi na shangazi zake Sayyidina Rasulullah. Wote wakaenea pale zaidi ya 10, na tayari kisima kashafukua na watoto waliowatarajia kawapata. Ikabidi babu yake Mtume akusanye watoto wake, ambaye ya ma'shara banin taqarabu ilayya ilayya, wanangu sogeni, inni yaqulu lakum, nisikilizeni mimi nakuambieni hivi, nadhartu lirrahmani nadhara, nilimwahidi Mungu, na nadhiri ni deni, lazima utekeleze, na nadhiri ni ibada. La in razaqani Allahu asharatan min arrijal, Mwenyezi Mungu akija kuniruzuku watoto 10, basi mmoja ni mchinje kwa ajili yake Allah. Ya ma'shara bani, wanangu mnasikia? Mnasemaje sasa kutokamana na jambo hilo? Pagumu hapo. Watoto wamekaa pale mbele, haya baba unasemaje? Nilishatia nia kumchinja mmoja kwa ajili yenu. Uone kauli zitakazotoka kivumbi hapo saa hiyo. Watoto siku hizi ni zaidi ya wazee wao. Sayyidina Ayubu aliomba dua tatu. Asema, ya Rabbi, nakuomba usinipe mwanamke, huyo mwanamke atakayenitoa mvi kabla hata ya umri wangu. Kuna wanawake wamewasababisha waume zao wamechakaa, wamezeeka. Jamani, ni kweli si kweli? Alikuja mtu mmoja msikitini anasema, kila ambaye hana ugomvi na mke wake, mashallah, akae. Lakini kila mwenye ugomvi na mke wake, hebu asimame msikitini tumuone. Basi mpaka imamu naye akasimama, wote kila mmoja akasimama. Mtu mmoja akatoa macho tu, yeye hajasimama, akaulizwa, mashallah, barakallahu fik, huna matatizo nyumbani wewe? Asema wewe, hilo jambo la kusimama mimi ndo ningekuwa namba moja, lakini jana tu nimetoka kupigwa kisago, nimetandikwa mitama na mke wangu mpaka umguu kavunja, ndio maana nimeshindwa kusimama. Na kuna wanawake wanadunda wanaume, wapo. Wallahi, huu mtihani wa hali ya juu, Mungu asitupe. Hujakaa sana kibao tena, ufikiri utajitetea vipi? Ukiona ugomvi unaanza nyumbani, teke hilo, kofi hilo, unaanza acha bwana, utaniumiza bwana, utaniumiza bwana. Lakini ukiona inazidi unaanza tena, jamani, tunauana humu ndani, tunauana, unauawa wewe. Naam. Zamani kuna bwana mmoja, hata si mtuhumu kwa hali yake. Siku moja, kila siku akiamka namuona ana vidonda kama amefinywa humu, pua nyekundu, sikio kweli kweli. Ikabidi siku moja nimuulize, kulikoni? Ambia bwana, mimi nina subra hali ya juu. Yaani mle mke wangu akiniuzi, napiga vichwa ukutani, napiga ngumi mpaka zile hasira zote zinaisha. Lakini nikasema sasa hizi ngumi gani hizi za kufinywa huku na huku? Nasema haya, Mwenyezi Mungu atanibainishia. Siku nyingine naona kaja kavilia, na hapo leo umekuwaje? Ambia ukweli bwana, mimi nadundwa. Wallahi napigwa. Nikamwambia unajitetea vipi? Ambia wallahi najitahidi kupigana naye siwezi, nashindwa kabisa. Nashindwa kweli kweli. Kila nikijitutumua siwezi. Sio maisha haya ya kupigana. Kwa hiyo nimekubaliana na hali tu. Lakini muda wote akiamua kunifanya vibaya, wallahi ananifanya vibaya. Kwa hiyo Nabii Allah Ayubu akasema, ya Rabbi, usinipe mke Atakayenitoa mvi kabla ya umri wangu. Lakini pia akajikinga, usinipe mali nikaipatia tabu, alafu mwingine akaja kustareheka bure bure na mali hiyo. Sawa jamani, wewe mwenyewe unatumia kwa ubahili, unaenda mbio, hulali, mwisho unaondoka. Halafu anakuja mkeo anaolewa na mwanaume mwingine, na yule mwanaume ndo anafunga ile tauro yako, magari anatumia vinavyotakiwa anavyotaka, alafu una mtoto wako yule yule mtoto wako ulomzaa wewe hana ruhusa hata ya kutumia zile gari, anaenda shuleni na daladala, akigusa tu, wewe baba, wewe acha acha, lakini ndio ya baba yake. Ushaomba dua hiyo au unatafuta tu mali? Visa vya mitume vina mafundisho makubwa sana, na kuna watu tayari yashawafikia. Lakini akasema pia Mwenyezi Mungu, na kuomba usinipe mtoto, yeye ndo akawa baba yangu. Jamani, hao wapo hawapo? Mtoto ana amri na unamuogopa. Yuko mzee, mara nyingine unajitilia hasad, wamekaa kwenye kijiwe na wenzi wake, mke wake kaenda hospitalini kajifungua, ambia mashallah, simba simba limeshuka huko, simba simba, mtoto wa kiume manake. Wengine hawana watoto, simba wanakwenda wanakwenda. Mwaka wa pili mke wake anajifungua tena, huyo sio ofisi, simba simba katoka mwingine. Watoto wanakuwa hali ya uteja uteja na uhasidi na vurugu. Baada ya miaka 60 mzee kanyauka, anaulizwa vipi kuhusu wale simba wako wanaozaliwa? Ambia simba hawana maana, wananila mwenyewe hivi sasa. Wale simba wale watoto hao. Inna min azwajikum wa auladikum aduwwun lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Basi mnasemaje watoto wangu? Wakasema ya abati fa'al, ewe baba fanya kama ulivyotia nia yako na nadhiri yako. Satajiduna insha Allahu minas sabirin. Sote Hamza, Abu Lahabi, Abu Talibi, wote tutasubiri kisu kipite katika shingo. Nani anaweza miongoni mwetu Waislamu? Imani ya hali ya juu. Angalia historia inajirudia vile vile. Ya abati inni, asema vipi? Ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Qala ya abati fa'al bima tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Ismail asema inshallah nitasubiri, nitavumilia, we nichinje, we nichinje tu. Na hao watoto wanasema tutasubiria insha Allah, we tuchinje. Sasa tumchinje nani? Maana mimi nilimkusudia mmoja. Ikabidi ipigwe kura. Kura zilianza zamani sana. Sawa Waislamu, hizi kura hizi zilianza zamani. Hata zamani za kale Nabii Allah Yunus alivyowakimbia kidogo watu wake, alivyoingia kwenye chombo, chombo kikaanza kwenda mrama, nahodha akasema inna fi haujatina abidun abiq, hapa kuna mtu amemkimbia tajiri yake, haraka sana ipigwe kura. Zile kura zilivyoingizwa ndani, na Yunus jina lake likuwemo Yunus ibn Matta, na Mwenyezi Mungu alizungumza kura hiyo katika suratu Yunus, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa inna Yunus laminal mursalin, wa inna Yunus laminal mursalin idha baka ila alfulki almashhun fasahama fakana minal mudhadhin. Yunus alifeli kura akatupwa chini. Hapa kwa haraka majina yalivyokusanywa na Abdallah yumo babake Mtume, yakatingishwa, jamani, jina la yule ambaye litafunuka juu ndo achinjwe. Kumwagwa chini zile kura, majina yote yamejifunika jina la Abdallah, na yeye ndo alikuwa mdogo maskini, limeonekana juu, watu Abdallah unaona? Ambia aya nikachinjwe. Anasema haraka haraka. Akasema rudieni. Ikapigwa mara ya pili, kurudia tena Abdallah, mpaka mara ya tatu Abdallah.
Wakasema itabidi Abdallah achinjwe, sadaka hii itolewe Allah. Waislamu kuchinja si dhambi, sawa eh? Isipokuwa waganga wa kienyeji wanamchinjia shetani, na yale mambo ya Kiislamu ya asili wanayaiba wao. Lakini mambo ya dhibaha ya kuchinja ni mambo ya Uislamu. Anwa'ul ibada, ibada aina zake ni nyingi. Minhumul mahabba, mapenzi ni ibada, kipendana, mapenzi ya halali, mkapendana Waislamu. Wanadhur, na kutia nadhiri ni ibada. Walistighatha, na kutaka ulinzi kwa Mwenyezi Mungu ni ibada. Walisti'ana, na kutaka msaada kwa Mwenyezi Mungu ni ibada. Wadhabuhu, na kuchinja kwa ajili ya Allah. Allah asemaje? Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar. Umeona? Inna shaniaka huwal abtar fasalli lirabbika wanhar. Sali kwa ajili ya Allah, na mara nyingine uchinje na mnyama. Naam. Basi Abdallah akapelekwa mpaka pale Maka, akafungwa mikono na miguu, kikaanza kupitishwa kisu katika shingo yake. Abdallah anachinjwa. Kaifa yudhbahu Abdullah wa fi sulbihi Muhammadu Quraishi. Sasa Abdallah anachinjwaje Waislamu na mgongoni mwake yuko Muhammadi hajatoka? Mara wakatokea wazee wa Kiquraish wakamwambia, mzee, unataka kufanya nini wewe? Asema nataka kumchinja mwanangu Abdallah. Ambia, wallahi hatukuruhusu. Wewe ndo mtu mzima katika huu mji, ukianza kumchinja Abdallah utakuwa umeanzisha jambo geni katika nchi hii. Kila aliyokuwa na jambo lake atahitaji kumchinja mtoto wake. Tafuta mwamuzi. Akamwambia, mtafuteni mnayemtaka, lakini ndio nishamwahidi Mungu. Wakaenda pembezoni ya mji kumtafuta mtu mmoja mwenye hekima, mwana wa chuoni. Akawaambia, basi kachukueni ngamia wawili mwaweke upande wa huku na huku, apigeni kura, ikidondoka juu ya ngamia chinjeni ngamia, mwacheni Abdallah, Mungu atakuwa amekubali. Ikiwa bado ongezeni ngamia wawili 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 mpaka kura itakapokwenda kwa ngamia. Walivyofanya zoezi lile, kupigwa kura mara ya kwanza ikadondokea Abdallah, wakaongeza wawili mpaka wakafika ngamia 10, inadondokea kwa Abdallah, mpaka ngamia 40, 60, 80, kila ikiongezwa mbili Abdallah tu, mpaka wakazifikisha ngamia 100. Zilipofika 100 kupigwa kura ikadondokea kwa ngamia, wakahakikisha tena ikadondokea kwa ngamia. Wakasema Mwenyezi Mungu ameridhika, Abdallah akombolewe na ngamia 100. Zikachinjwa siku ile, watu wote katika mji mzima wakala. Sababu hii Mtume ndo akasema na mimi nimeitwa dhabih. Waislamu, Bwana Mtume daraja yake ni ya hali ya juu. Baba yake ni muujiza na mama yake ni muujiza, na hata ile koo ya Bwana Mtume ni muujiza. Mshairi mmoja anasema, sawa, kumsifu Bwana Mtume: ajmal minka lam tara qattu ainin wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha qiyamin li'azizi alayya fardhun wa tarku al-fardhi ma huwa mustaqim. Yani mpaka ukifika mwisho wa shairi hizi maana yake za Hasanu Thabit, utafikiri Mtume hata yale majina akajichagulia mwenyewe katika ukoo wake. Baba yake anaitwa Abdallah, na katika hadithi majina bora ni Abdullahi na Abdurrahman. Baba yake hakuitwa sijui nani, kaitwa Abdullah. Mama yake kaitwa Amina, amani tulivu. Mpokezi wake akaitwa Shufaa, uombezi. Alomnyonyesha maziwa yake ni Thwaiba mina thawab, na Halima tusaadia, hilmu na saada, upole na furaha kutokamana na Hawa. Na yeye mwenyewe akaitwa Muhammad, mhimidiwa, mshukuriwa. Sasa huyu Abdallah wanasema mpaka kule mgongoni mwake Abdallah kulikuwa kunaonekana maji ya Bwana Mtume Muhammad atakaozaliwa.
Na ilishafahamika Abdallah atamuoa nani? Ilishafahamika atamuoa mwanamke anaitwa Amina. Na wengi sana walienda kwa huyu Abdallah wakijiambia mimi Abdallah ndo Amina, na yeye akiwaambia a, mimi siwezi kuoa ila yule mke ambao baba yangu kasema ataniteulia yeye, na akamchagulia Amina tu bintu Wahab. Siku amemuoa Amina, lakini huyu Abdallah alikuwa na mchumba wake kabla ya Amina, lakini amemuoa Amina kwa sababu ya mzazi wake kumtii, na akaambiwa na mzazi wake, midamu huyu nishakuozesha ninayemtaka mimi, huyo unayemtaka mke wa pili sasa jipinde mwenyewe gharama zako mwenyewe. Abdallah baada ya kumuoa Amina akamfuata yule mchumba wake, akamwambia sasa niko huru, baba aliniambia nisianze kuoa yoyote kwanza Amina, sasa nataka na wewe nikuoe niwe na wake wawili. Yule mwanamke akakataa, akamwambia Abdallah, huwezi kunioa tena. Kwa nini? Ambia kwa sababu kuna kitu ulikuwa umekibeba Abdallah, kuna maji ghali mimi nayaona maji hayo Abdallah, na hayo maji ndo nilikuwa nataka niyabebe mimi katika tumbo langu, lakini maji haya makarimu umeyapeleka katika uterus, katika tumbo la Amina binti Wahab, tayari atamzaa Muhammad Qurashia. Mimi nilikuwa wala sikuhitaji wewe, mimi nilikuwa nataka yale maji yale. Hizi ni ishara za Bwana Mtume Muhammad. Alivyomuoa Amina tayari, laqad asha maha ayaman, hawakuishi hata masiku hata mawiki, walikaa siku chache tu. Abdallah akaenda Syria kwa ajili ya biashara. Hapo umri wake ni miaka 18. Akakata mwezi, Amina akahisi dalili zote za mtu kushika ujauzito. Akasema leo akirudi Abdallah ama atafurahi mno. Lakini ule mwezi ulipokatika, Amina akaona msafara umerudi, akauliza mume wangu yuko wapi? Akaambia wakati tunatoka Syria tunaingia nchi ya Madina, mata Abdullah, mumeo pale kashikwa na homa kafa na tushamzika Abdallah. Akaumia sana mjane huyu. Hilo limesababisha mtume kukosa dada na kukosa wadogo vile vile na kukosa kaka na dada. Maskini mama Amina akalia, akailea mimba yake. Baadhi ya kauli alijiwa usingizini na malaika, ambia unajua umebeba nini wewe katika tumbo lako? Innaki qad hamalti li sayyidil alamin wa khairil bariya. Katika Barzanji ipo innaki qad hamalti, wewe umebeba, li sayyidil alamin wa khairil bariya, bwana mkubwa umembeba, na ni mkubwa kweli. Akailea mimba akamzaa mtume. Falam tajid lihamlihi Allah alaman wala thiqala, katika mimba ya bwana mtume hakupata Amina alaman, ule uzito, wala thiqala, hakupata alaman, yale maumivu katika saatu makhadha, ule muda wa uchungu. Lam tajid lihamlihi alama, hakupata maumivu, wala thiqala, wala hakuona uzito wa ile mimba ya bwana mtume. Na siku anazaliwa, watabashara luhushu almashariki walmagharibi wadawabuha albahariya, hata wanyama walienjoy kuzaliwa kwa mtume Muhammad. Yauma lithnaini akazaliwa, sawa Na wakahudhuria watukufu katika mazazi ya bwana mtume Muhammad, likrama liwiladati nabii sallallahu alaihi wasallam. Basi alivyozaliwa akalelewa akiwa hakuachiwa chochote katika mali. Falamma qurba min umrihi sallallahu alaihi wasallam 4 sanawati imma 6 sanawati, alipofikia umri wa miaka 4 mpaka 6, Amina akamwambia, twende Madina ukasalimia wajomba zako. Wajomba zake wako nchi ya Madina, lakini pia ukaone na kaburi la baba yako Abdallah. Miaka 6 tena, we si mdogo. Wakaenda, walivyofika mpaka kule, akazuru lile kaburi Sayyidina Rasulullah, akasalimia wajomba akiwa chini ya umri wa miaka 6. Wakati wanafika njiani kutoka Madina kuja Makka, falamma qurba min Abwa wa hiya qaryatun baina Makkata wal Madina, walivyofikia kijiji kinaitwa Abwa, katikati kabisa ya nchi ya Makka na Madina, amradat, akaugua Amina pale, na homa ikawa serious, na pale pale roho yake ikamtoka. Mapema Mtume anauonja uyatima, anamshuhudilia mama yake mikononi mwake. Waislamu, hawa watoto waliokuwepo hapa si zaidi ya umri wa miaka 6 hawa. Sasa Mtume alikuwa kama hivyo. Katika safari ile alikwenda na babu yake Abdul Muttalib na mtumishi wa babake mdogo Abu Lahab anaitwa Ummu Aiman. Basi akiwa na umri mdogo akasema maneno mazito Mtume anamwambia Ummu Aimani, anti ummi ba'da ummi, anti ummi ba'da ummi, wewe ndo mama yangu baada ya mama yangu tena, naomba nikuite japo mama. Ikabidi alelewe Sayyidina Rasulullah na babu yake mzee Abdul Muttalib. Baada an kafalahu sanatain tuwfiya, alivyomlea miaka 2 tu mzee Abu Talib naye Abdul Muttalib naye akaondoka. Mtume yantakil min yadin ila yadin ukhra, akawa anatoka mkono wa huyu analelewa huku. Sasa atalelewa na nani? Yuko babu yake mdogo, baba yake mdogo anaitwa Abu Talib. Ikabidi amchukue amlee mtoto wa kaka yake ati. Lakini sifa yake Abu Talib, kana fakira, alikuwa ni fakiri. Katika wale mafukara wa nchi ya Maka, yeye miongoni mwao. Kathirul iyal qalilul mal, akawa na family kubwa, watoto wengi na mali hana. Na miongoni mwa watoto wameongezeka mtoto wa ndugu yake Muhammad, walakinahu kana yuhibbuhu akthara min hubbihi li auladihi, lakini akawa anampenda zaidi kuliko anavyowapenda hata watoto wake. Rasulullah katika umri wa miaka 8, ra'yuhu al-ghanam li ahli Makka liujratin kana yaishu minha, akawa mara achunge mbuzi. Mara nyingi kila mtume huwa anachunga mbuzi, ndani yake kuna hekima. Nabii Musa kachunga mbuzi, Nabii nani kachunga mbuzi. Alhasir alipofikia umri wa miaka 9, hali bado mbaya, akawa anaanza kufanya harakati za kibiashara na ami yake Abu Talib. Siku moja wakatoka na miaka 9 wakaenda Syria kufanya biashara. Haya ni kuulizeni Waislamu, kama sio maisha tu ni magumu. Hapa kuna mtoto yoyote hata awe na miaka 10 unaweza ukasema niende naye China akafanya biashara? Fikiria umri wa miaka 9. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi yat'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Rihlata ash-shita'i was-sayf. Waarabu wanapenda kwenda kaskazini kaskazini kwa Maka na kusini kusini tashita, yani Syria na Yaman, Sham na Yaman. Safari hii wakaenda Syria, Sham.
Kufanya biashara. Falamma qurba min Busra, walipokaribia mji mmoja unaitwa Busra, raahu rahib ismuhu Bahira, wakamwona shekhe mmoja wa kipadiri wa Kinasara, jina lake anaitwa Bahira. Hawa manasara wa kweli asili yao ni kile kijiji kinaitwa Nasir, ndo Isa na mama yake alitoka pale, ndio ikawa sababu ya kuwa manasara, na walikifuata kweli sheria za Allah, na wale ndio majirani zetu, na wale ndio tumeruhusiwa kuwaoa sisi Nasara, na wale ndio waliitwa wakitenda mazuri ni watu wa peponi. Innal ladhina amanu walladhina hadu wan nasara wasabiin man amana minhum billahi wal yawmil akhir fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, katika suratu Baqara. Innal ladhina hadu, wale mayahudi wa kweli, wanasara na manasara, wasabiin na wasaba kutoka Yemen, man amana minhum billah. Basi Waislamu, yule Bahira akamfuata mzee Abu Talib akamwambia, taali ya habibi, sogea we mzee. Anakuja Abu Talib, wahaza, njoo naye huyo mtoto. Abu Talib sema, he, kum nini tena? Akamwambia, as'aluka su'al, ibnu man hadha, swali ninalokuuliza huyu mtoto ni mtoto wa nani huyu, mpaka unampeleka biashara na umri huyu, mtoto wa nani? Abu Talib akasema, ibni, mtoto wangu huyu. Akasema, wallah la yumkin an yakuna abuhu hayyan, inna abuhu mayita tuufia. Unandanganya, haiwezekani huyu mtoto baba yake awe hai, baba yake amekufa huyu mtoto, na we si baba yake, huyu ni yatima huyu. Abu Talib yasema, naam, hadha ibnu akhi Abdullah tuwfiya fi sana fi 18 sana. Ni kweli huyu ni mtoto wa kaka yangu, ndugu yangu Abdullah. Alipofikisha umri wa miaka 18, mwanaye yupo tumboni, wa huwa fi batni ummihi wa lam yatruku lahu shay'an min almali, akafa mzee wake, hamjui baba yake. Akasema ni kweli, sayakunu akhirul anbiya. Sasa huyu hapa ndo wa mwisho wa mitume. Mimi ni shekhe wa Kinasara na mimi nakupa live, kwa sababu katika vitabu vyetu ana alama. Tena ushauri wangu na kuomba umrejeshe huyu mtoto, kwa sababu mashekhe wetu wa Kinasara na Kiyahudi watamtambua kwa alama zake, na wakimuona huyu atoki, wanamuua. So kazi yao ni kuua mitume tu. Innahum kanu yaqtuluna anbiya Allahi bighairi haqq dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Mrudishe. Akamuuliza, haya kijana, wewe ukilala usiku unaota nini? Hebu tuambie. Mtume akasema, kama nitaota ndoto, kile nitakachokiota basi baadaye nakiona live, au nitakachokiona live ndoto yake inakuwa vile vile, hakizidi wala hakipungui, ndoto za kweli kabisa. Yule akasema, wallahi astakhlifuka billata wal uzza, na kuapia kwa Lata na Uzza ni wewe, kwa sababu na ndoto zako tumeambiwa ni za kweli. Bwana Mtume akamwambia Bahira, la takhalifuni billati wal uzza. Miaka 9 anasema hivyo kumwambia babu Sheikh, ambia rekebisha maneno mzee, sipendi uniapie kwa sanamu la Lata na Uzza, sipendi, sipendi. Hakuna kitu ninachokichukia ala wajhi al-ardhi, katika uso wa ardhi, kama kusikia majina ya masanamu mawili na yachukia. Bahira akasema, unazidi kuniongezea imani yangu, wewe ni mtume. Sababu pia alama zako tumeambiwa pia kijana huyu atachukia sana sanamu la Lata na Uzza. Ndio maana Mungu pia alimwambia masanamu ya hame, Ya ayyuhal mudaththir kum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur. Masanamu yatoke, walirabbika fasbir. Basi Sayyidina Rasulullah akarudi. Wakati anarudi akawa anaendelea kuhangaika na ya hapa na pale. Falamma balagha umruhu 25 sana, mpaka akafikia umri wa miaka 25. Baadaye akasikia kuna bibi mmoja tajiri, dhatu sharfin wa dhatu malin, bibi mzuri, bibi ana hela, bibi ana makampuni, tastajiru rijala fi maliha, na anawapa watu mali wafanye kazi. Mtume akaenda kufanya kazi. Rasulullah ajikimu katika maisha, hakuwa tu apande kulala tu msikitini peke yake, la, alikuwa akiweka hati. Akaenda kuomba kazi kwa Khadija. Khadija alivyomuona Mtume anagonga kwake, laqad sami'at bisidqihi wa amanatihi wa akhlaqihi sharifa. Na mabosi hicho ndo wanachokitaka. Ukienda tu kuomba kazi, anamuita yule mzamini wako, bwana, mtu mwenyewe anaeleweka, rafiki yangu huyu, nitakufunga. Sasa huyu Khadija kabla hata ya Mtume kupelekwa alishawahi kusikia uaminifu wake. Al-amanatu izza, kuaminiwa ni heshima Waislamu. Wewe unaonaje kwamba sio muaminiwa? Watu hawakuamini. Al-amanatu tajribu rizqa, uaminifu unavuta riziki. Jitengenezee mazingira ya kuaminiwa. Halafu tabia, halafu ni mkweli. Ukweli, mtu mwongo anakera sana Waislamu. Kimpa hela peleka, zitafika nusu, mara zidondoka, mara ilitokea hivi. Huwezi kuishi na mtu mwongo. Pale pale akapewa kazi, ambia mimi nawatafuta vijana kama wewe, sihitaji ukaniletee makaratasi umesomea nini, wewe ushapata kazi. Lakini watu wanasema tu sijakushuhudia. Akamtoa na mfanyakazi wake mmoja wa kiume anaitwa Maisara. Asema, Maisara njoo, nimeelezwa mengi kuhusu huyu jamaa, nakupa milioni 20, nendeni Syria. Kila anachokifanya naomba umchunguze, mimi na wewe tupo siku nyingi kibiashara, niletee lolote atakalolifanya. Wakaenda wakauza, wakarudi na faida nyingi sana. Maisara aloyashangaa kule njiani si ya kawaida. Akaja akaambiwa Mtume, haya subiri kidogo. Wakaingia ndani wakawa wanazungumza. Wakati wanazungumza, anaambia hadithni, nisimulie. Akaambia bwana, huyu si mtu wa kumwacha. Kwanza ile sehemu yake ya biashara walimiminika watu kwa wingi kwa utamu wa lugha zake, watu walikuwa wamejaa hivi, na hatujamuonea kuwapia pia jina la Allah katika kuuzauza kwake, na tumepata mali nyingi. Akasema basi mwambie naye aingie. Mtume kuingia ndani, Khadija kamwaga zile hela zote pale. Alivyomwaga zile hela Khadija, Mtume katizama pembeni, angalia qinaa ya kutosheka Waislamu. Khadija ili alishangaa, make yeye akiwa akitaka kufika sehemu ya mgao akimwaga hela. Sasa yule si mwanamke, utamkuta ndo mwanaume mwingine anamtolea macho kumtisha hapo, utanipa ngapi? Fanye mchezo na hii safari hii. Lakini Mtume kainama chini tu hivi. Naam, bila ikhtisar, kilichomalizikia ni kipi? Tuweke nukta. Basi akachukua alichompa chochote. Mtume pia hakutizama kati ya mfukoni, si uangalie, ambie haina haja ya kutizama, hichi ulichonipa wewe kinanitosha kabisa. Faida tunaoipata ya mwisho muondoke nayo, tunaambiwa Khadija aliolewa kabla ya Mtume marratain, mara mbili, na akazaa watoto wawili, akamzaa Hind na Abu Hala, na Hala alikufa, Hindu alibaki. Baada ya hapo akawa wamefunga milango, wanaume wengi wanamtaka Khadija binti Khuwailid. Tayib, wakawa wanamtaka sana Khadija.
Sawa eh? Lakini akajua kinachosababisha wanitake ni hii mali niliyokuwa nayo, lakini mali ni kivuli, wakati wote inaondoka mali. Akakataa kuolewa. Kila anayekwenda mwanaume, unajua tena, si unajua kwa siku mwanaume anawaza seksi mara 5 mpaka mara 7, wewe japo ndo anaeleza biolojia yote yanamwagika. Khadija akagoma. Lakini safari hii alivyokwenda Mtume, Khadija mwenyewe akamtaka Mtume Muhammad, akamtuma shoga yake anaitwa Nafisa. Unajua alimwambiaje Nafisa? Inshallah njoeni wiki ijayo tupate kuiona barua ya Nafisa alopewa na shoga yake Khadija binti Khuwailid. Wajazakumullahu khairan ala husni ismaikum wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aqimis salam.